Kwa majina naitwa Zabron Matias, ni mkazi wa kitongoji cha Iligwamabu, kijiji cha Ibadakuli, manispaa ya Shinyanga. Ni kama tulivyoshuhudia ajali ya gari dogo pamoja na pikipiki, ambapo watu wa pikipiki walikuwa wanatoka mjini barabara ya kwenda Mwanza na gari moja ilikuwa inatoka barabara kutoka Mwanza kuelekea Shinyanga. Walipofika maeneo haya waligongana uso kwa uso. Kwa maana hiyo gari ilihama barabara, ilikuwa na overtake na hatimaye kwenda kuwakuta watu wenye pikipiki na kuwagongwa na kuuawa pale pale. Wito wangu ni kwamba ni vizuri waendesha magari wajue kwamba sheria za barabarani, na unapotaka ku overtake sheria zipo zinaelekeza wazi kwamba unapotaka ku overtake kuna utaratibu wake, lakini hii ya ku overtake bila kujua, bila kuangalia, maana hata mafunzo yanaelekeza ni hatua ngapi uangalie mbele ili kusudi uweze kujua kuna nini, ili uweze kufanya kitu kinachotakiwa.
Mimi naitwa Masunga Kayange, ni mkazi wa Ibadakuli hapa hapa. Tukio nilivyoona nimekuta tu watu wamejaa, ila sasa ninachowasihi mimi watu wanaoendesha magari ya madogo madogo na magari makubwa wajali sana kuangalia usalama wa wananchi. Asilimia kubwa wenye magari, mtu anavyopita mwenye pikipiki au mwenye baskeli, wenyewe wako wanataka tu kuovertake, hata wanaona kwamba barabara haitoshi pale, badala ya kumsubiria mwenzake apite afu na yeye ndo apite, waangaliage usalama wa watu. Kwa hiyo cha kwangu mimi ninachowahisi usalama barabarani walizingatie sana hilo.
Naitwa Geoffrey Glasiani, ni mkazi wa Bugweto Center pale. Kwanza tulikuwa pale Bugweto Center, tukawa tumepigiwa simu na mtu mmoja ambaye ameshuhudia ajali. Umeona, akatuambia kwamba kuna maeneo ya Ibadakuli huku kuna ajali imetokea. Umeona? Ndio tukawasha pikipiki, ikabidi tufanyeje? Tuje kuangalia, na tulivyofika tukakuta kweli kuna watu wawili wamegongwa na gari. Lakini kitu ambacho na mimi naweza nikasii serikali ijaribu kututengenezea angalau ituwekee mabamsi kidogo, kwa sababu inaweza ikawa inatusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kama Bugweto pale center ajali zilikuwa zinatokea sana pale, lakini tumepiga piga kelele, bahati nzuri tukawekewa bamsi, sasa hivi ajali zimepungua. Kwa hiyo hii barabara kuanzia Jambo kule kwenda mpaka angalau hata kwenye kona wangetusaidia wakatuwekea bumps, inapunguza yani uendeshaji wa madereva ambao wanatumia vyombo vya moto aina ya magari.
Mimi naitwa Filipo Nyerere, ni mkazi wa hapa Iligwamabu. Tumeshuhudia ajali na sema kwa hili eneo sio ajali ya kwanza, ila kwa mwaka huu ndo ajali ya kwanza tumeshuhudia. Lakini sasa hili eneo ni ajali nyingi sana zinatokea. Mfano kama mwaka jana wamekufa watu kama wawili hapa, kuna mmoja akanusurika akawashwa hospitali. Kwa hiyo hili eneo ni baya. Kwa hiyo kama kuna uwezekano serikali ikasaidia yakapatikana matuta kuanzia kule kama hata kilomita 2 kutokea hapa, no, nusu kilomita kutokea hapa na huku nyuma, kama bamzi za Bugweto itasaidia, kwa sababu mtu anakuja yani speed aliyotoka nao kule ndio hiyo hiyo anakuja nao mpaka huku. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana na yani mtu kugongwa na